Tuelekee kwenye kaunti ya Baringo. Polisi kaunti ya Baringo wamemtia mbaroni mshukiwa mkuu wa ujahili katika operesheni iliyofanywa Alhamis jioni eneo la Kapedo mpakani mwa kaunti ya Baringo na Turkana. Lonyangapat Perinyang anadaiwa kuhusika na visa vya ujahili kwa muda mrefu eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, ikiwemo mauaji ya maafisa wa usalama, na amekuwa mafichoni kwa miaka 4 sasa.
Lonyangapat Perinyang aliletwa mbele ya wanahabari kama ishara ya kujukumika kwa vikosi vya usalama katika kurejesha amani kwenye kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa. Msako wa kumnasa mshukiwa huyu ikichukua miaka 4.
Amehusika vitendo vya banditry pande ya Baringo, pande ya Samburu, pande ya Turkana. Na vile nimesema kupitia intelligence yetu multi agency tuliweza kumshika kule pande ya Kapedo.
Polisi wakimshika na bunduki 2 na risasi 15. Lonyangapat akiwa mshukiwa wa tatu kunaswa baada ya visa vya ujahili kaunti za Baringo na Samburu hivi karibuni.
Anatoka Sirare haswa, na around that area yeye ni kiongozi wa hiyo gang ambayo imekuwa ikioperate. Na as the chairman has said here, amekuwa kwa radar for the last 4 years. And for the last 4 years, kama mwangalia mwili pia amekuwa amechorachorwa, kumaanisha amehusika kwa several raids na mauaji within North Rift.
Kamishna wa kaunti ya Baringo akitoa tahadhari kwa majahili wanaopanga kulipiza kisasi kutokana na kutiwa mbaroni kwa kiongozi wao.
Tunajua mmoja wao akishikwa, vijana wengine pia wanaanza kuwa na mipango ya kuweza kuanza revenge attacks na mambo kama hiyo. Tunawaonya kwamba wasijaribu hiyo kwa sababu macho serikali iko macho na tutaendelea kukabiliana nao.
Whatever we have achieved so far ni through members of the public, na tunahimiza kwamba together tutaweza kumaliza hiyo uhalifu, watusaidie na information.
Haya yanajiri siku mbili baada ya shirika la Interpeace kufanya mkutano wa amani na jamii za Turkana na Pokot eneo la mpaka wa kaunti za Baringo na Turkana. Shirika hilo lilisisitiza kujumuishwa kwa kaunti hizo mbili katika ajenda ya maendeleo nchini kutatua suala la utovu wa usalama eneo hilo.
This area is starving because of development. This area requires schools, they require road, they require water, they require health facilities. This is the thing the government should address.
These are what we call in our world peace dividends, those elements that make for more sustainable peace. And we can only hope and work towards greater investment, not just simply through dialogue, but also through tangible ways of communities coming together.
Visa vya ujahili vimetatiza amani kaskazini mwa bonde la Ufa kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.